Kama kweli tunataka kuitendea haki nchi hii, kama kweli tunataka kuwatendea haki wapiga kura waliotuchagua kuja ndani ya bunge hili leo tunaitwa waheshimiwa. Ukizunguka kwenye nchi hii wafanyabiashara wanalia. Ukizunguka kwenye nchi hii wakulima wanalia. Ukipita kwenye nchi hii wafugaji wanalia. Ukienda kwenye nchi wavuvi wanalia. Whom are we serving? Tunamhudumia nani? Sasa leo hifadhi zetu, baraka ambayo tulipewa na Mungu, badala ya kuwa baraka kwetu imegeuka kuwa laana kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, to be specific, mimi natoka Meru. Mwaka 1949, mwaka 1950 mpaka 51, Watanzania ama Watanganyika kutoka jamii ya watu wa Meru walichomewa nyumba na wakafukuzwa kwenye makazi yao na waliokuwa wakoloni, kwa maana ya walowezi wakati ule. Na hii ndicho kinachoitwa the Meru Land Case, kwa wale ambao wameipitia wanaifahamu vizuri. Watu walikuwa displaced, wakafukuzwa kwenye maeneo yao, wakachomewa nyumba, wakaenda kuanza maisha mapya sehemu nyingine kabisa. Mwaka 52 watu wa Meru walichanga fedha kwenye vyungu barabarani, haikuibiwa senti hata moja. Mwaka 52 alikwenda Umoja wa Mataifa, Mtanganyika wa kwanza kwenda Umoja wa Mataifa. Yuno wakati ule aliitwa ndugu Japhet Kirilo Ngura Ayo, na alikuwa mbunge wa kwanza wa jamii yetu ndani ya bunge hili. Amekwenda Yuno mwaka 52 kwa sababu ya ardhi ya watu wa Meru, watu wa Ngare na Nyuki. Leo hii mwaka 2018, miaka mingi na uhuru umepatikana na tumesonga mbele, watu wa Meru wamekwenda kufukuzwa kwenye ardhi yao ile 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 ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya Ngare na Nyuki. Sasa who is better? Mkoloni ambaye alichoma tu nyumba au leo ambaye anafukuza watu, anawapiga na risasi, anapiga na silaha risasi, anawapiga na mabomu, wanawaachia vidonda? Who is better? Now with due respect, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Kigwangalla is a good friend of me and he knows. Na urafiki wetu sio wa kazi, it's personal. Lakini katika hili Mheshimiwa Waziri, tunahitaji msaada wako. Where is the supremacy of this parliament? Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana nimeongea ndani hapa, aliyekuwa naibu waziri wa wizara hii akakubali kuondoka hapa kwenda Meru kwenda kusaidiana kusolve mgogoro wa watu wa Momela na hifadhi ya taifa ya Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa masomoni Uingereza nikamwomba Mheshimiwa Mbatia hapa nisaidie kuhandle this case, nikijua uwezo wake na heshima ambayo anao na namna gani anaweza kuhandle vizuri swala lile. Akakubaliana na waziri hapa, wameondoka wamekwenda Arusha, wamekwenda Mbatia ametangulia Momela kukaa kwa niaba ya mbunge Nassari. Waziri amechoma mafuta kafika Arumeru, amezuiwa wilayani, kaambiwa mgogoro huu umekwisha, hakuna kinachoendelea, hakuna tatizo, akalazimishwa kuondoka. Mbatia akapigiwa simu akaambiwa nimepata dharura bwana, ondoka, rudi zako Moshi. Vigingi vimewekwa siku ya Jumapili, watu wako kanisani, wanatoka nakuta vigingi vinawekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnatutonesha vidonda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono maoni ya kamati aliyosoma na Mheshimiwa Nape hapa hii leo ndani hapa kwamba zoezi la uwekaji wa vigingi lisimame. Leo hii ukienda Rukwa, shule ya msingi alosoma Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, shule ya msingi alosoma waziri aliyoko hapa ndani leo anaitwa Mheshimiwa Kamwele, shule ya msingi alosoma leo imeambiwa ni sehemu ya hifadhi, lakini waziri mkuu alisoma hapo. Are we seriously? Shule alosoma Nsakaisi leo inaambiwa kwa ndani ya hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana with due respect, Mheshimiwa Waziri, tafadhali, tafadhali. Na naibu waziri alishakubali tuondoke hapa twende Meru.